Nitumie fursa hii kuipongeza kampuni ya Vodacom Tanzania pamoja na wadau wote waliochangia katika mradi huu. Napongeza kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na serikali kuwahudumia wananchi katika sekta ya afya ili kuokoa maisha ya mama na mtoto. Huu ni mfano hai wa jinsi ushirikiano wa sekta ya umma au serikali na sekta binafsi unavyoweza kusaidia na kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu. Nawashukuru sana Vodacom kwa kuamua kuunga mkono kampeni yangu ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Wamejiongeza ili tuwavushe salama. Our utmost gratitude and appreciation to you, Vodacom. Thank you. Waheshimiwa viongozi na wananchi kwa ujumla, katika enzi ya sasa ya kidijitali, ukuaji wa uchumi au ufanisi na tija wa nchi yoyote hutegemea sana mapinduzi ya kidijitali au huduma za kidijitali au matumizi ya kidijitali. Tunazungumzia wimbi la nne la viwanda ndani ya dunia, lakini wimbi hili limewezeshwa na mapinduzi ya kidigitali, matumizi ya teknolojia ya hali ya juu ya kidigitali, ubunifu na kuongezeka kwa uwezo wa vifaa vya teknolojia. Hii inatokana na uwepo wa teknolojia mpya kama zile za akili, artificial intelligence, blockchain pamoja na mitandao ya vitu au Internet of Things, kwa kutaja vichache tu. Hivyo nchi nyingi duniani zinatumia teknolojia kuongeza urahisi wa upatikanaji wa huduma za kijamii, lakini pia maendeleo ndani ya nchi. Na ndio maana siku nilipokuwa napokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ambayo ameonesha concern, ameonesha kuna kijitatizo kidogo kwenye mifumo yetu Tanzania, nilizungumzia kwa mahususi kabisa Wizara ya Afya, na nikaitaka Wizara ya Afya iwe na mifumo inayosomana ili mwisho wa siku pale makao makuu tuwe tumekusanya data au taarifa zote zinazohusu afya, tuzichakate, tujue magonjwa gani yanatuathiri zaidi, dawa gani zinatumika zaidi, watu wangapi wanakufa kwa sababu ipi, wapi kuna hali nzuri ya kiafya, wapi hakuna hali nzuri ya kiafya. Sasa ni imani yangu kwamba Wizara ya Afya watakwenda kulifanya hilo, lakini faraja niliyo nayo leo ni kuona mfumo huu tunaozindua leo umekwenda kujaribiwa na kuonesha matokeo chanya katika kunusuru maisha ya mama mjamzito au mama mzazi na mtoto wake. Lakini na faraja pia kusikia Wizara ya Afya sasa wakishirikiana na Vodacom wanafanyia kazi mfumo wa kufuatilia matumizi ya dawa toka inaingia nchini mpaka mtumizi wa mwisho. Na faraja sana kuona hayo.